Two term. UDA two term.
Two term. Chama ya UDA ni two term.
UDA two term. Two term. William Samoei Ruto two term.
Two term.
Ni baadhi ya wafuasi wa chama tawala UDA kaunti ya Isiolo wakionyesha uungwaji mkono wao kwa chama hicho siku ya uchaguzi kuwachagua viongozi ngazi ya mashinani. Katika uchaguzi huo wanachama wakichagua watu 20 katika kila kituo cha kupigia kura kusimamia watu kama vile vijana, viongozi wa kidini, wakulima, wafanyabiashara na wengineo.
Polling station ilienda vizuri, watu walimiminika na candidates walifanya campaign kwa njia ambayo inawezekana, hata kama kulikuwa na changamoto tulijikakamua.
Watu ya Northern, Northeastern wanasema UDA ndio tunapiga kura, na sisi ni UDA.
Kamachu TV tukizuru vituo tofauti ambapo ni idadi dogo ya watu ambao walionekana kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huo. Katika kituo cha Wabera Primary kauli hii ikitolewa.
Jina naitwa Dahabo Hassan. Mimi ni clerk, nasimamia Wabera Ward na leo iko very low. Watu wanakuja wachache na watu ni kama wengine hata wajui kenye inaendelea. So next time at least watu wafanye advertisement ndo watu wajue ya kwamba unapiga kura ndo watu wakuje kwa wingi. Party leader wa UDA, at least next time watu wakikuja kuvote wajue ya kwamba watu wanapaswa kuvote kwa polling station ndo wajitokeze kwa wingi. Na sasa kama sasa inaambua kuna mahali kama huko side za Burat iko error, hata nini zao hazifanyi tablet, so hata hakuna mtu mmoja amevote.
So my name is James Maina. Mimi ni returning officer wa Wabera Primary UDA grassroots election. Leo tuliamka leo asubuhi tukafungua kituo na there has been a very low turnout. Vile naona next time election kama hii ikuwa advertised, watu wakuwe sensitized ndio wapige kura, wajitokeze wapige kura. Low turnout imesababishwa na kitu kama watu hawakufanyiwa civic education, waambiwe, waelezwe mambo umuhimu wa kupigia party kama tu UDA and the other parties kura, ndio maana hawakujitokeza. Kitu kingine, watu wengine wako kazi zao, wanauliza nikikuja kupiga kura nitapata nini? Nitafunga kazi yangu nikuje nipige kura? So hiyo ndio reason, ndio maana watu hawajakuja sana.
Naitwa Lake Galgalo Alake. Mimi naye nimekuja hapa kama aspirant, navaa pande ya business, niko pande ya business. Kuanzia asubuhi watu walikuwa wamekuja kupiga kura, lakini kuna zile ID zimerejectiwa. Pia wengine wamepatikana ni kuwa yuko registered kwa UDA walikuja tu, na kuna wale walipata information late, message inawakujia late. So lakini tunatarajia by saa 11 watakuwa watu wamefika wote kwa jumla. Wengine wamepata message late, wengine ni wamama wako nyumbani wanapika, wengine ni vijana bodaboda. So kama sisi naye wenye tulikuwa tumeregister watu na tumeambiwa wakuje, wengine tukiongea nao kwa communication tunaona wanasema wanakuja, watakuja kupiga kura baadaye.
Helen Makena na nimekuwa aspirant nikitafuta position ya member, na mi ni mpiga kura hapa Wabera Ward, na ndio nimekuja kupiga kura. Na about the turnout, pia kumekuwa na watu kutoka asubuhi, watu wamekuwa wakipiga kura, a group of people hapa. Unajua kitu moja, unaona hii exercise inakuwa conducted electronically, na kuna wale unapata ID yake ikiskaniwa ina reject, inaonyesha bado ni kama hayuko registered kama mpiga kura ama kuna hitilafu mahali. As we move forward, tunafikiria everything. So tumesikia IEBC wamesema wanafanya voter register cleaning. So nafikiria kila kitu kitakuwa in place as we move forward. Pia hiyo low voter turnout imesababishwa na creating awareness. Watu hawakuwa wengi wamehamasishwa ati wanajua leo ni siku ya kuvote. Though kulikuwa na notification za messages hata kama ziliingia late. Yeah. Kama yangu niliona iliingia majioni.
Around saa 1 ndio nilipata hiyo message, na unajua hiyo ni short period ya kumobilize pia.
Kauli sawia na hiyo ikitoka katika kituo cha kupiga kura cha Isiolo Boys.
Jina naitwa Marcela Nkui Mugambi. Mimi ni candidate nawania kiti ya farmer ya wakulima. Si tulipata message jana, lakini mbeleni tulikuwa tuna mobilize watu ndio wakuje watupikie kura, lakini kwa saa hii ni wachache wamekuja, mtu anapiga anaenda, lakini shida iko mahali moja. Hii chama haijatoa mobilization ile tunaweza patia mtu. Kuna mtu anataka transport, lakini kwa sababu mtu hana transport hajaweza kuja, kwa sababu mahali ingine unataka pikipiki, lakini hana pesa ya pikipiki, anataka kukuja kuvote, lakini kwa sababu hajapata transport ndiye akakataa kukuja kuvote. Lakini kwa saa hii tunatarajia tu by saa ingine ifike saa 11 watu watakuja, watakuwa wameingia. Hiyo ndio tunatarajia. Sisi kama candidates hakuna mtu hajajipanga, tulikuwa tumefanya mobilization, lakini kwa sababu ya kukosa facilitations ndio unaona ndio shida iko, kwa sababu hatuwezi lipia watu, hakuna kitu sisi tumepata kama candidates, na bado tumeregister na pesa, si ati tumeregister bure, tumeregister na pesa, lakini facilitation hakuna. Hiyo ndio sasa imeangusha hii chama Isiolo.
Titus Karing'ori. Mimi ni returning officer Isiolo Boys, na kwa sasa wale watu wamekuja kupiga kura tumepokea watu 7 mpaka kwa sasa, lakini bado tunangojea wengi, labda maybe kabla muda uishe watakuwa wamefika wengi. Yeah. Tulianzia kazi saa 2 na mpaka kwa sasa hao ndio tumepokea. Labda mobilization ilikuwa labda low ama watu hawakuwa informed, hawakuwa wanajua wengi. Sasa wale wamefika labda ni wale wanajua election inaendelea. Mobilization ni vile haijaenda kwa kipindi kirefu, ndio maana imekuwa namna hiyo. Kwa vile tulireceive information na jana, tukajaribu kueneza hiyo habari sasa ndio watu wajue kuna election inaendelea leo. That why tuna receive low number, lakini juu watu wamekuwa informed kwa maybe kwa 50% maybe wanaweza respond by masaa ingine tunatarajia watu watakuwa wengi.
Katika kituo cha Bulapesa Water Kiosk walikuwa na haya ya kusema, kauli zao wakitaka pia kumfikia kiongozi wa chama hicho ambaye ni Rais William Ruto.
Hakuna mtu ajui. Isiolo County ni UDA zone. Isiolo County ilipata 54% tukiwa hatuna candidate, na tukashukuru kwa ajili Gavana Guyo alitushika sisi wale tulikuwa kama yatima. Lakini leo kitu cha ajabu tunashindwa, hii sabotage inatoka wapi? Kama kulikuwa na mgogoro, mgogoro ungetatuliwa, watu wangekaa chini wamalize mgogoro in a very peaceful way, ndio at least election iweze kuendelea. Unasikia? Mimi kama coordinator wa uchaguzi huu wa chama cha UDA narudisha shukrani yangu yote kwa watu wangu wa Bulapesa. Watu wa Bulapesa walijitokeza wakapiga kura na hata percentage ilipanda. Hapa water kiosk registered voters ni 2620, ambapo mimi personally na mkono yangu na kijana yangu mmoja ambaye ni youth ndio tulifanya hiyo registration. Leo sisi tunashukuru kwa vile at least kama umepata hata wacha 10, ukipata 50, hiyo ni kazi kubwa sana kwa challenges ambayo ilikuwa leo. Kwa hivyo mimi ni mtoto wa Isiolo, mimi ni mzaliwa wa Bulapesa, kitovu changu kiko Bulapesa, niko na haki ya kusimama na chama ambaye ninataka. Tunaenda kwa serikali, serikali ambayo tulijenga.
Na our party leader Dr. William Samoei Ruto, kilio chetu kimfikie yeye, kwa vile kusema ukweli leo tumeteseka ya kutosha. Tumeteseka mpaka wengine candidates mpaka saizi hawajavote. Kuna ward zingine ambayo haijavote kama Chari ama Cherab, kuna ile ward haijavote leo. Hatujui sababu ni nini, tunataka tueleze sababu kwa kinaganaga. Na hakuna tishio, kila mtu ana haki ya kwenda mahali anataka. Na sisi tuwache kwa chama chetu, sisi chama chetu wacha tutunze matunda ambaye tulipanda, tulitoa kwekwe, tukapalilia. Sasa ni wakati wetu wa kupata mavuno. Hii ni chama tawala, chama ambaye inataka kila mtu, inaweza ikarecruit kila mtu. Kwa hivyo sisi hatutaki threat.
Mimi naitwa Mzee Abdi Mumin, mzee wa tena naitwa mzee wa UDA ambaye alianzisha UDA, mambo ya UDA ndani ya grassroots hapa Isiolo 2022. Mpaka hadi leo sisi hakuna mahali tumeenda, na bado niko ndani, watu wananijua mzee wa UDA kila mahali. Nikabahatika leo kidogo nikasimama grassroots wa ya Water Kiosk, na watu wanatiririka, wamenichagua na wanaendelea kuchagua, lakini result haijatoka, lakini wengi inaonekana mimi ndio nitapokea. Kwa hivi sisi watu wa UDA kama imesemekana tarehe 23 Isiolo County wapige kura, wapigeni kura. Hii ni haki yenu, hii si ati mambo ya fitina. Fitina iweke kando, pigeni kura ya UDA, kwa sababu mwenye UDA kujisema yeye ni UDA apigiwe kura na apige kura. Yeye apigiwe akisimama candidate na apigiwe kura na apige kura, wale raia wapige kura. Kwa hivyo sisi ni watu ya UDA damu, tunashukuru wananchi ile ambaye wanapiga kura leo asubuhi hapa Isiolo County, wa kila ward wapige kura, na wale wanasimama wapigiwe kura, na ile mtu anapata. Siasa haina kisasi. Kesho ni wewe, leo ni kesho kutwa ni mwingine, kesho kutwa ni wewe. Tafadhali penda hii chama ambaye inaitwa UDA ambaye inatawala Kenya leo saa hii. Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni president, na yeye ndo maanzisha, na sisi tuko nyuma yake. Hii UDA ndio tunavuna matunda yake, tuonyeshwe Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kwenye kituo cha Waso Primary waliojitokeza wakisema haya.
Jina naitwa Frida Kasti, mkaaji wa Isiolo na mpiga kura polling station ya Waso. Turnout yetu ya hapa polling station ya Waso iko very poor. First and foremost ni kwa tunaweza tukasema ni kwa sababu kitu ya kwanza hatukufanya mobilization hene, kwa sababu unaenda unajaribu kumobilize watu wanakuambia na nini, tutaacha kazi yetu tukupigie tupate nini? Unaona hawataki kwa sababu kila mtu ako shughuli za hapa na pale, kwa sababu ya ile shinda tuko naye. So.
Naitwa Yusuf Gitonga, mkaaji wa hapa Isiolo County, hii ward ya Bulapesa, na leo ilikuwa siku ya grassroots election ya UDA hapa Isiolo County, na sasa hivi vile tunaongea tuko hapa kituo ambacho kinaitwa Waso Primary School ambapo kunafanyika hiyo election ya UDA na wapiga kura ni kama hawajafika vile tulitarajia, namba iko chini. Kulingana na mimi naona kama ujumbe haukufika vile ambapo tulitarajia, kwa sababu turnout iko chini. Kama saizi wale wamepiga kura so far ni watu kama 64 na the registered voters hapa ni kama 4850. So ukiangalia hiyo namba ni kama 0 point something ambaye ni kiwango ya chini kabisa. So sijui kama kutakuwa na marudio ama itaenda vile tumepiga kura, lakini wale wamefika tumewakilisha, tumepiga kura vile pale imeingia ni kwamba wakati information, unajua kama watu wangejulishwa leo ndio siku ya kufanya uchaguzi wa grassroots ya UDA, watu wangejulisha wale wengine na kungekuwa na turnout ambayo maybe iko juu. Wengine hapa naona ni candidate, they are not aware ambapo kuna kinyang'anyiro kinaendelea na wao ni candidate.
Wanatakana wajulishwe ili waje hapo wajipigie kura.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.